Harmonize amechafua mitandao jamani, kila unapopita headline ni kumuhusu yeye tu. Hii si kwa habari tena girlfriend wake mpya, ila ni kwa habari mpya kabisa ambayo huenda ameona ni vema ama huu ndo muda ama ni wakati wa yeye kueleza ukweli wote, huku akihusisha sababu za yeye zilizomfanya kuondoka kwenye lebo ya WCB na kuanza kujitegemea na hatimaye kufungua lebo yake mwenyewe ya Konde Gang, ikiwa ni miaka kama miwili tayari imeshapita, kwa sababu unapozungumzia Harmonize kuondoka WCB ilikuwa ni kama Agasti, kama mwezi wa 8 hivi mwaka 2019, na ninapozungumza right now ni Novemba, mwezi wa 11 mwaka 2021. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tayari miaka imeshakata. Na miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiri kwa hamu ama kutaka kufahamu ni sababu za yeye zilizomuondoa pale, kwa sababu mara tu baada ya kutokea kile kitu watu wengi sana walikuwa wanaeleza sababu zao, na Harmonize ameeleza hayo huku akitilia mkazo na kusema kwamba timu ya WCB mtanisamehe kwamba nimenilazimu niseme ama leo ndo siku ambao nitaongea kila kitu bila kupepesa macho, kwa sababu nahitaji mujue nimeondokaje pale na ilikuwaje kuwaje. Na ni kweli ametiririka, mangine ni mazito zaidi kwa habari hata ya baba yake pia alihusishwa kwamba ati anamroga Diamond Platnumz, na mengine mazito ambayo sikutegemea ama wengi hawakutegemea kama angeyasema, huku wengine wakisema kwamba hizo zote ni kiki. Mara tu baada ya albamu yake kubuma ameanza kutafuta visababu sababu tu, kwani kulikuwa na ulazima gani wa yeye kuyasema hayo yote ikiwa miaka tayari imeshakata? Kama aliamua kumove on, si ange move on tu, ya mengine angetuachia, kwani tungeuliza ama tungehoji? Unajua binadamu huwa tuna tabia ya kusahau kwamba okay, nimekwambia ufanye kitu fulani, usipofanya sawa, kwani ni lazima mimi kupata sababu zako binafsi? Kwa wengi, kuna wengine ambao walitamani waweze kusikia haya, lakini ndo hivyo bana, binadamu mimi hata sielewi wako katika kundi gani. Walikuwa wanatamani sana kujua. Leo hii Harmonize amezungumza, wanamwambia bana, wewe hakuna cha ukweli wowote hapo, sema tu jambo lako limebuma, sasa hivi unatafuta sababu. Harmonize amesema ukweli, anasema ni kweli alisainiwa pale na hawezi kupinga kwamba hajasaidiwa na Diamond Platnumz katika kulikuza jina lake ama katika kumfikisha hapo alipo yeye Harmonize tunayemfahamu sasa hivi, na hajawahi kukataa hata sehemu moja. Anasema kama kuna interview yoyote ambayo nilishawahi kukataa kwamba sijasaidiwa na Diamond Platnumz, basi leteni hapa. Kwa hiyo anakiri kwamba mimi kwa namna moja ama nyingine nimesaidiwa sana na Harmonize, na Diamond Platnumz, lakini ni design fulani hivi nilikuwa nanyonywa, yani kama alikuwa ananyonywa sana, yani alikuwa kama anateseka, lakini zaidi ilifikia kipindi mpaka akawa anatafutiwa sababu ndogo ndogo za kuweza kuondoka pale. Jamani, amezungumza mengi mazito sana, na ameyazungumza hayo katika harakati zake za kutua Bongo pale mapema kabisa airport. Unafahamu kwenye Insta story yake alitoa habarisha kwamba anarudi Bongo. Wengi wakajua labda anarudi na bibi wake mpya, lakini bibi wake amemwacha, hataki hata mambo mengi. Na aliandika kabisa pale nchi yenye lawama. Alivyorudi aliandika kabisa kwamba we back baby. Kuna kitu aliandika we back baby, then nyingine akaandika jiji la lawama. Hila ni kweli kabisa bana, Tanzania hii, Dar es Salaam hii, Bongo hii, kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea. Kwa hiyo alijua kabisa nitakapotua mengi sana yatatokea. Na waandishi wengi sana walifika mahali pale kwa lengo la kumpokea, lakini pia kwa lengo la kutaka kusikia sauti yake, kwa sababu unapozungumzia safari ya Harmonize kuelekea kule Marekani ni takriban miezi miwili sasa yupo kule, na hatimaye sasa hivi amerejea. Kwa hiyo walikuwa pale kwa ajili ya kumpokea na wasikie sauti yake chochote kile, na akaweza sasa kufunguka hayo yote ambayo jamani hakuna mtu aliyetarajia kama angeweza kuyazungumza. Kwa hiyo ni habari mbichi kabisa ambayo na hayo maneno ni mapya kabisa kuyazungumza, wala si ya miaka 47, hapana. Ni ya leo leo ambayo ameyazungumza kupitia interview yake na waandishi wa habari. Kwa hiyo amefunguka ukweli wote ambao hakuwahi kusema. Jamani, nisikilize kwa makini na nukuu baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza pale. Anasema kwamba yeye alisainiwa WCB. Anasema mimi nilisainiwa WCB na hakuna siku nimewahi kukataa kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Nimesaini mkataba wa miaka 10 na katika mkataba kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata 100,000, Dai alikuwa anachukua 60,000 na mimi nachukua 40. Nikifanya show nikilipwa milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Sijui Unamuelewa kwamba katika hiyo biashara ambayo alikuwa anaifanya ama kazi ambayo alikuwa anaifanya katika mkataba wake huu wa miaka 10 ambao alikuwa amesaini. Sasa alisaini hivyo kwa habari ya kwamba katika show ambayo alikuwa anaifanya yoyote ile, kama akipata 100,000 katika hiyo show, basi 60,000 inakuwa inaenda kwa Diamond, ambaye ndio mwenye lebo pale. Alafu yeye Harmonize anakuwa anapata 40,000. Kwa hiyo biashara yao ilikuwa inaenda hivyo. Na kama alikuwa akifanya show ambayo inamlipa milioni 10, basi milioni 60 inaenda kule, alafu I mean milioni 6 milioni 60 inaenda kule, alafu huku milioni 6 ilikuwa inaenda kule, alafu huku inabaki nini? Milioni 4 anakuwa anaichukua yeye. Kwa ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa bana anakuambia kwamba akilipwa hiyo pesa, na alikuwa anachukua milioni 6, mwingine anachukua milioni 4. Kwa alikuwa anadunduliza, anakuambia nilikuwa nadunduliza najiongeza. Na anasema sikutaka kusema cause nilikuwa naona haina faida. Nilisha move on, lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira ili mimi nionekane mbaya. Mashabiki wa WCB leo mtanisamehe kidogo, sitoweka nukta, sitofumba. Ko alizungumza kwa habari hiyo na hakuishia hapo, anaendelea. Lakini ngoja nikupe mchanganuo kidogo hapa. Kuna watu ambao walikuwa hawaelewi kwamba hii biashara inaendaje endaje. Japokuwa mara tu Harmonize mara tu baada ya kusema hivyo watu wakawa wanasema wewe inakuwaje sasa? Kwani umesaini mkataba ulikuwa unajua mkataba unaosaini ulikuwa unahusu nini? Kwa sababu mkataba jinsi ulivyo ni kwamba unakisa kile ambacho unakisaini ndicho kitu, ni makubaliano yale. Kwamba kile ambacho nakiweka saini pale ni kwamba umekubali kwamba hii shughuli inakuwa hivi hivi, kwa inabidi niwe hivyo. Sasa unalalamika nini? Kwamba hakupaswa kuchukua hiyo milioni 60 ama nini? Kama ulikuwa unajua hauwezi kabla ya kusaini mkataba, kwa nini usingekataa basi? Unaona? Kwa watu wengi sana wamechukulia kama ni negative kwamba hakukuwa na sababu za yeye kuyazungumza hayo yote. Lakini yeye amezungumza haya kwa kusema kwamba mimi nazungumza ili muweze kujua kwamba kitu gani kilitokea na nilikuwa WCB nafanya kitu gani. Mashabiki zangu pamoja na mashabiki ya WCB muweze kufahamu. Na amesema kabisa kwamba mashabiki wa WCB naomba mnisamee kwa hiki kitu ambacho nitakisema, kwa sababu sitofumba macho wala siani, nitasema kila kitu. Na anakwambia hakutaka kuyasema hayo ama hakuyaweza kuyasema before kwa sababu alikuwa anaona hayana faida na alisha move on, lakini ameamua kuyazungumza kwa sababu anaona kila siku kadri siku zinavyozidi kwenda yanatengenezwa mazingira ya yeye kuonekana mbaya. Unafahamu siku za hivi karibuni Diamond kile kitu ambacho amekiandika, oh, mihadarati, sijui vitu gani kimepanda kimeshuka, sijui mtu anakosa fadhila na nini. Naelekea hivi ndio vitu ambavyo vimemuumiza zaidi Harmonize, kwamba mengi sana, huenda kuna mengi sana ambayo anayajua, ameyaficha, ameyang'ang'ania, kwa sababu unajua unaweza ukazungumza kitu kumbe ukamdhalilisha mwenzio ama ukamwaibisha. Kwa hiyo sometimes inabidi tu utumie ile busara kunyamaza, lakini sasa unaponyamaza ndo kuna mwingine anakuchukulia kutokana na vile ambavyo umenyamaza. Tuseme anakupiga, nitumie lugha gani hapa? Tuseme anakuchapia ile ile fimbo. Maana wengine wanasema ukinyamaza unaonekana mbaya, ukiongea unaonekana mbaya. Kwa hiyo better tu ku speak out ili muweze kujua ni kitu gani ambacho kilitokea. Unaona? Kwa ndo hivyo. Lakini ukija kwa habari nyingine huko anakuambia ilifikia stage baba yake alivyokuwa anakwenda kumtembelea, wengine walikuwa wanasema kwamba ameenda pale, yani ameenda kwa ajili, amekuja kwa ajili ya kumroga nani? Kwenda kumroga Diamond Platnumz. Anasema baba yangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumroga Diamond. Kwa hiyo babangu asinitembelee, au kwa kuwa babangu ni mtu wa dini basi asije nyumbani kwangu, au kwa kuwa mimi ni msanii basi nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini, asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo. Amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Ehe, kwa hiyo ndo hivyo anakuambia baba yake ilifikia stage baba yake akija kumtembelea. Unafahamu Harmonize wazazi wake wapo huko Mtwara, kitu kama hiko. Kwa hiyo anasema babake kuna kipindi alikuwa anakuja anamtembelea, na wakimuona tu amekuja basi wanaanza kuanzisha story kwamba amekuja kwa ajili ya kumroga Diamond Platnumz. Hapo ni kutokana babake alikuwa ni mtu wa dini sana. Mara zote unamuona na kofia, mara zote unamuona na kanzu. Watu wengine wanatafsiri watu hawa kwa staili hiyo hapo kwamba ni waganga ama ni nini na kadhalika, lakini anasema kwamba mimi nakuwaje nimbadilishe babangu, au kwa kuwa mimi ni msanii basi nimkataze babangu kuvaa kanzu ama kofia ili mradi tu watu wasimfikirie kwamba ni mtu wa maadhi yao ama atakuwa anafanya vitu hivyo. Kwa nini wakati mimi nimekulia hivyo? Anasema babangu ni mtu wa dini, lakini watu walikuwa wanamtafsiri vibaya kwamba amekuja basi amekuja kwa jambo lake kufanya hivi kufanya hivi. Kwa huenda hivyo vitu vilikuwa vinamkwaza sana. Sasa waliokuwa wanasema sijui akina nani hao jamani, kwamba babake alikuwa anamroga. Aisee, kama kweli alipitia katika wakati huo, Kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana ama kipindi kigumu kwake. Kwa hiyo anakuambia ikawa natafutiwa sababu niweze kuondoka. Na akaongezea kwa kusema kwamba msanii yoyote ambaye ashawahi kushine na kuhiti Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Si Belle 9, si Ben Pol, si Alikiba. Kwa anamaanisha kwamba Diamond yuko na hulka fulani ama yuko na tabia fulani hivi kwamba yani ukitokea tu umempita kwa kiasi fulani ama ikitokea tu umeshine kwa kiasi fulani, lazima tu yani kuwe na magombano fulani. Unajua competition hatuikatai. Competition ni sawa na ni nzuri sana kwa sababu ndo inajenga sasa vitu, kwa sababu inakuwaje unakaa sehemu ambayo haina ushindani, unakuwa hauwezi kukua. Lakini sasa je, hiyo competition inakuwaje kuwaje? Mabifu, mabifu, mabifu mara mengi sana ndo yapo Bongo. Na ndio maana wengi sana wanasema wasanii huwa hawaendelei kwa sababu ya mabifu ambayo hivyo. Sawa, tunaelewa ni competition lazima iwepo na kadhalika, lazima kuwe na team ili hivyo, yani ndo vitu ambavyo vinapendeza kuleta ushindani. Lakini sasa je, vinakuwa katika mazingira gani? Sasa hapa Harmonize anajaribu kutuambia kwamba jamaa ako vile, yani yuko na tabia fulani ambayo unakorofisha, yani unaweza kukorofisha naye endapo umempita vitu fulani hivi. Kwa anataka sijui Louise anataka aonekane yeye ni the top ama ni vipi, sijamuelewa hapa, lakini amejaribu kutolea mifano ya watu ambao waliwahi kushine na hao watu wamegombana nani, hawako vizuri na Dai. Akamtolea mfano Alikiba, Belle 9, akamtolea Ben Pol na wengine ambao hajawataja. Kwa hayo tu ni baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza kupitia interview yake hiyo aliyoisema. Nataka full interview, jaribu kutembelea page mbalimbali, unaweza ukaipata kwa sababu amezungumza mengi kabisa. Mimi nimeamua tu kufupisha kwa zile main, huku akielezea kwamba baba yake watu walikuwa wanasema anamroga Diamond Platnumz, sijui kwa misingi ipi, lakini pia ameeleza hapo kwa habari ya pesa ambayo ilikuwa inaingia kwake, na ameeleza misukosuko kwamba alikuwa anatafutiwa sababu yeye aweze kutoka, na alikuwa anaziona kabisa sababu za nje nje. Sasa sijaelewa ni kwa misingi gani kwamba yani ni kitu gani, ama ndo vile walikuwa wanamuona ndo yuko, yani kwamba kunapoelekea huku anaweza sasa Harmonize ndo akawa Diamond, yani kwamba unajua nazungumzia kwamba kwa ukubwa kwamba ingefikia stage angepitwa, kwa bora hata tumuondoe kabisa hapa isije ikawa shida na issue nyingine kama hizo. Sasa kwenye comment hapa, mara tu baada ya hiyo clip kusambaa sana, huku Harmonize akidai kwamba alikuwa sawa anasaidiwa, lakini alikuwa anaona kama ananyonywa hivi, hakustahili kabisa kupata kipato kile ama kustahili kuyaishi maisha yale aliyokuwa anayaishi ndani ya ile lebo. Huyo hapa akamwambia, mbona una panic mdogo wangu, lakini alikutoa kimziki, hata nzi hakukufahamu. Unaona jamani. Huyu hapa anasema kwa nini alisaini mkataba sasa, ila elimu ina umuhimu sana jamani. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini ulisaini mkataba kama ulikuwa unakunyonya, tuanzie hapo, au hukusoma mkataba. Huyu hapa anasema kwamba alikuwa na haki yake kuchukua hiyo hela kwa sababu kila mtu, I mean kila kitu alichokuwa anakifanya WCB alikuwa hatoi hata 100 kurekodi kushoot, kwa ilikuwa ni haki yake kupewa hizo hela. Huyu hapa anasema eti analalamika ajui kuhusu hizo pesa nyingine zilikuwa zinakwenda wapi, kurekodi bure, kushuti bure, anapelekwa hadi kushoot South, yeye ni kuimba tu, alafu kwenye milioni 110 anapewa milioni 14, bado analalamika. Hebu na yeye aweke wazi wasanii wake anawalipaje? Hehe, jamani, haya sasa. Huyu hapa anasema kwani hukusoma vizuri mkataba? Kilichoandikwa kwenye mkataba ulikielewa, ndio maana ukasaini. Kilichokufanya kulalamika ni kitu gani? Ulilazimishwa kusaini? Mwingine akasema nimefurahi comments za watu wengi, tumegundua jamaa alianguka saini bila hata kuelewa aliangukia kwenye saini bila hata kujua anasaini nini. Sasa hata Mwijaku hamuulizagi kwa nini alikubali mwanzo hadi kusaini alafu anakuja kulalama nje, inatusaidia nini? Mwingine akaja hapa akasema kijana leo tumejua umejimaliza mwenyewe. Huyu hapa anasema unajua kabisa unanyonywa alafu leo ndo unang'ang'ania sehemu isiyo bora. Kwa nini uliendelea na usirudi kwenye kuuza mitumba Kariakoo? Haya. Huyu hapa anasema pesa uliokuwa unaipata ulikuwa pesa uliokuwa unaipata ulikuwa unatumia njia gani? Kama kila kitu ulikuwa unajilipia alafu unakatwa, basi Diamond ni mnyonyaji sana. Lakini kama ni kitu kilichokuwa kinafanyika kwako kilikuwa ni juu ya WCB, basi walikuwa sawa, maana msanii ukisainiwa hauna tofauti na mfanyakazi, na ule ndo uliokuwa mshahara wako. Wewe boy ulitaka upewe yote ili iweje? Na kwa misingi gani hapo? Mwenyewe wanakuoje mabosi zako wanapata kuliko wao, wakati wao ndo wanafanya kazi kubwa na Kwa hilo Hamo umechemka sana, ni bora ungejinyamazia. Kwa ndio hivyo wengi sana wanamlaumu, wengine wakimwambia kwamba kwani ulichokisaini si ndicho ambacho ni makubaliano hayo, kwamba ni kwa nini unalalamika. Lakini kwa upande mwingine anamwambia sasa unalalamika kwamba unapata pesa ndogo, kwani hujui kama hiyo ni biashara? Kwa maana ya kwamba kama kila kitu kuhusu shooting, kuhusu recording, kuhusu nini, location, kila kitu kinalipiwa na bosi. Sasa kuna ulazima gani wa kulalama hata kama kwa kidogo ambacho nakipewa? Kwa sababu pesa ambayo unampatia yeye ama anaichukua Diamond ndio hiyo hiyo ambayo inakusaidia katika kutoa nyimbo yako ama kutoa video yako ama audio, kwa maana kwamba issue zote kuhusiana na recording, audio na video zote zipo chini yake. Sasa kwa hiyo unapewa, kwa nini unalalamika wakati inafanyia vitu vingine ambavyo hivyo, yani ambavyo ndo vinasababisha wewe utoe iko kiasi cha kama ni milioni 10 basi unampa milioni 6, nyingine na unabaki na wewe. Kwa hiyo watu wengi sana wamemlaumu na kumwambia kwamba elimu yake ni ndogo. Haya, sasa mimi sijui kwako wewe umeelewaje hapo, lakini hiyo ni exclusive interview yake Harmonize. Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia, kusubscribe channel hii. Marejeo.